VibrationTV, burudani masikioni pako.
Ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV, mtangazaji wako siku ya leo ni GKG Professional. Upande huu hapa nikiwa na Blue Boy Kishua, upande huu hapa nikiwa na Topaz Jana. Kama ni the first time kutembelea kwenye channel yetu pendwa VibrationTV, hakikisha unadondosha comment pamoja na kusubscribe ili uwe mmoja kati ya wanafamilia wa VibrationTV.
Mr. Brian kidogo.
Na hii hapa ni uchambuzi wa kina. Tunamzungumzia Ahmed Ally hapa ambaye ni msemaji wa timu ya Simba pamoja na kocha msaidizi ambao mpaka muda huu tunapoongea mimi na wewe wapo kijijini kwao na Kibu Denis kuja kumpa pole ya msiba wa kumpoteza Dennis, mzee Dennis Prosper. Na hapa niko na wanangu, tutakwenda kufanya uchambuzi. Inakuwaje wanangu?
Fresh, sijui mnaendeleaje na familia?
I say sisi tuko poa, familia nzima iko poa.
Yeah. Yeah.
Yeah, sijui nyie labda.
Tuko poa, ni swala la maana kuiona asubuhi ya leo au sio?
Yeah.
Yeah, tunazungumzaje?
Labda kwa upande wangu niseme jana bless, kila hatua dua, na kila tukifika kwenye siku nyingine tunazidi kuongeza kitu kichwani.
Yeah. Yeah.
Na vile nitakupa pole shabiki wa Simba kwa kumpoteza mzazi wa mchezaji wenu Kibu Denis Prosper. Poleni kwa hilo.
Yeah, hatujampoteza mchezaji, tumempoteza baba mzazi wa mchezaji wetu.
Yeah, yani simempoteza baba mzazi wa mchezaji wenu. Poleni kwa hilo.
Yeah. Yeah,
Kwa kuwa unajua unapompoteza mzazi ni kama vile umepoteza ushauri, umepoteza vitu vyenye busara.
yeah.
Yes.
Sio. Tuseme asante kwa pole yako blaza. Eti wana Simba, sio? Tuseme asante kwa pole yako.
Wana nini?
Wana Simba.
Yes, of course, wana Simba wote. Kwanza mimi tena nitangulize kwa kuwapa pole kwa sababu kilichowakuta ni kitu kikubwa sana, kwa sababu huenda wakacheza hata michezo miwili ama mchezo mmoja wakimkosa Kibu Denis uwanjani kutokana na msiba wa baba yake.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya pengo kubwa sana. Kufiwa na mzee ni imemwasri mpaka mchezaji wao Kibu Denis. Kwa hiyo wazidi kukaza na wazidi kuombeana tu, one day atarudi uwanjani na maisha yataendelea.
Au sio?
Yeah.
Mojawapo ya tetesi ambazo zimepitika mtandaoni jana usiku, kuanzia jana kuanzia muda wa saa 9 mchana, ilikuwa saa 7 mchana
Yeah.
Yeah.
Of course.
mpaka time ya saa 12 asubuhi ya kila mtu alikuwa na post status, alikuwa na msemaji wa Simba ambaye najua anafahamika kwa nani?
Ahmed Ally, yes.
Ahmed Ally.
Yeah.
Unajua kila mtu alikuwa na post ya kuna na Ahmed Ally alikuwa kijijini kwao Kibu Denis, alikuja kwa niaba kumpa pole na tuseme kama na kocha msaidizi kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Right, tusichukue muda sana maana muda si rafiki. Tunaweza tukazungumzia swala kama nani, na kuna nimesikia kuwa kuna kitu ambacho labda ameacha na kiongelea akasema kwa kwamba ataweka kitu gani tena hapa?
Wataweka tawi la Simba, yes.
Ataweka tawi la Simba.
Ataweka tawi la Simba hapa kijijini kwao Kibu Denis, au sio?
Yeah.
Swala kama hilo sisi kama watu wa VibrationTV tunalichukuliaje kwanza?
Labda kwa machache Blue Boy naweza nikaongea tu kidogo.
Yeah.
Yes. Kwanza ujio wa Ahmed Ally pamoja na kocha ambaye ni kocha mkuu tuseme wa Simba Matola.
Yeah. Yeah.
Ya, kwanza wamefanya vizuri.
Yeah.
Wamekuja kumliwaza mchezaji wao kipindi ana msiba wa mzee wake.
Yeah.
Lakini pia ujio wao umetoa hali ya msiba ukaleta hali ya sherehe. Kama ulifuatilia hichi kitu, kwa sababu jana msibani paligeuka sherehe.
Piga party.
Yes. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanafurahia nini?
Yeah. Wanasikia raha kupiga picha selfie nini na kati kuna msiba.
Yes. Yeah, vitu kama na hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande mwingine mimi naweza nikasema kwamba alikosea. Wao kuja wamekosea kwa sababu wamekuja kutoa huzuni, wameleta sherehe. Lakini pia kwa upande mwingine wamefanya vizuri kwa sababu wamekuja kumliwaza mchezaji wao naye ajue kwamba ninapofanyia kazi napendwa. Mfano upate msiba leo, Blue Boy nitoke hapa pamoja na wenzangu twende kuangalia, utasema yes, napendwa.
Yeah. Napofanyia kazi napendwa. Au sio?
Yes, kitu cha kwanza. Alafu kuhusiana na swala la tawi pia limeongelewa, lakini sijajua kama litafanyika au kivipi, kwa sababu alivyofika kwanza, kitu ambacho kimemsababisha mpaka aseme kwamba tutaweka tawi kijijini kwao na Kibu Denis kwa ajili ya wanasimba ni issue ya alivyopokelewa.
Yeah.
Alifanya kufika, aliona kwanza kuna watu wengi wamevaa majeruti jezi za Simba. Akaona yani hapa napo hapo. Hajakaa vizuri, amesimama hapa kuona watu wengi wamefika, wanaongelea mada za Simba, akaona kumbe na hapa wapo. Na sio wale tu, kwa sababu angesema waite kambi nzima, basi wangefika wengi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya swala kubwa.
Au sio? Jiga professional unaweza kuzungumzia swala kama hilo.
Sasa mimi kwa upande wangu mimi ningependa kuzungumzia kama Blue alivyosema kwamba pengine alikosea kwa sababu msibani kumekuja kitu kama sherehe.
Yeah.
Mimi kwa upande wangu hajakosea.
Yeah.
Kwa sababu ni lazima afanye vile ili jamaa iliyomzunguka wamzungumzie vizuri.
Yeah.
Just imagine kwenye msiba wa mzazi wake na mchezaji Kibu Denis Prosper ambaye ni mshambuliaji wa timu ya Simba Sport Club.
Yeah.
Viongozi au kamati kukosa hata mtu mmoja kwenda kumpa moyo, kumpa pole ya msiba, unahisi ule mchezaji atajisikiaje?
Yeah.
Pale vile kuna uwezekano wa timu nyingine kaja ikamhitaji naye akatoka kwa sababu hawakumthamini Simba, lakini wamemthamini. Just imagine kutoka alipotoka hadi kufika mkoani Kigoma. Wametoka mbali kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Kigoma kwa sababu tu ya kuja kumpa pole.
Yeah.
Ilikuwa ni lazima iwe hivyo, sema tu kwa sababu wale ni watu ambao mkoani Kigoma hawajazoeleka.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni watu ambao hawajazoeleka huku yani ni mtu ambaye umezoea kumuona kwenye simu, unazoea kumuona siku ya mechi ya Simba. Kwa hiyo kila mtu akimuona lazima awe na ile, na ndio maana hawakutokea siku ya kuzika, kwa sababu angetokea siku ya kuzika
Ilikuwa mtafaruku sana.
ya kungekuwa mtafaruku mkubwa, lakini nahisi siku ya kuzika walikuwepo na huenda wanaweza kuwa waliona msiba ulivyokuwa unaelekea. Nipende kusema tu asante kwa muda wako, kwa kuwekeza muda wako kwa channel yetu pendwa VibrationTV. Upande hapa nikiwa na Top R, upande hapa nikiwa na Blue Boy.
Wakishua Entertainment.
Kwenye mic GTG Professional Wagas Kusei, nyuma ya kamera niko na Director Dose. Tukutane kwa wakati mwingine. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.